Siku ya tano. Jibu la changamoto zinazokabili ndoto yako liko njiani. Mwaka 2012 niliandika kitabu changu cha kwanza ambacho kinaitwa You Can Rise Again, yaani unaweza kuinuka tena. Kitabu hiki kilikuwa ni matokeo ya kukutana na watu wengi sana ambao walikuwa wamekata tamaa ya maisha. Kati ya watu ambao siwezi kuwasahau maishani mwangu ni dada mmoja ambaye alikuwa amekusudia kujiua kwa sababu kila dalili iliyokuwa inamzunguka ilionyesha kuwa hawezi kufanikiwa tena. Aliposoma kitabu hicho alinipigia simu na kuniambia stori yake, na kisha akasema, nimeamua kuamini ulichoandika na nitajaribu tena. Leo hii ni mfanyabiashara mkubwa anayemiliki kampuni ya ukopeshaji wa fedha. Nilichogundua ni kuwa hakuna tatizo lisilo na suluhisho, hakuna hali isiyo na majibu. Hatua ya kwanza katika kuinuka tena ni kuhakikisha kuwa haupotezi tumaini lako. Inawezekana kila dalili inaonyesha kuwa umekwisha, hautaendelea tena, hautafanikiwa tena. Amua kuamini kuwa bado kuna tumaini la wewe kushinda changamoto na kukabili, na unaweza kuinuka tena. Nani angeamini kuwa Nelson Mandela anaweza kuwa rais wa Afrika Kusini baada ya kukaa gerezani kwa miaka 27? Nani angeamini Colonel Sanders angeweza kuanzisha KFC akiwa na miaka 65 baada ya kustaafu? Nani angeamini Oprah Winfrey angeweza kuwa bilionea pamoja na kubakwa mara nyingi na kupata ujauzito akiwa na miaka 14? Nani angeamini Glenn Cunningham angeweza kutembea tena na kushinda dhahabu katika maisha yake baada ya miguu yake kuungua moto na kusababisha atumie wheelchair, kiti wanachotembelea walemavu kwa miguu, baada ya miaka mingi? Na wewe pia unaweza kuinuka tena. Anza siku yako leo kwa matumaini na fungua ukurasa mpya wa kuamini ndoto yako tena. You can rise again. Unaweza kuinuka tena. Bila kujali umeshindwa kuishi ndoto yako huko nyuma mara ngapi, leo una nafasi nyingine. Leo bila kujali unapitia changamoto kubwa kiasi gani, bila kujali kuna watu wangapi ambao wanakuamini ama la, jiambie wewe mwenyewe, changamoto hii nitaishinda na nitatimiza ndoto yangu. Kumbuka, ndoto yako inawezekana. See you at the top.